Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa yenye furaha, na somo letu la leo tutazungumza kuhusu maana aziwaj lughatan wa istilaha, maana ya ndoa kilugha na kisheria. Ndugu zangu Waislamu, aziwaj au unaweza ukasema annikah, yani ndoa, kufunga ndoa. Fi lugha, katika lugha, bimaana wahid, ina maana moja, yani aziwaj wanikah zote maana moja, kwa sababu aziwaj asili yake ni min zawaja ziwajan, ni masdar, ameozesha kuozesha. Mfano kasallama salaman, amesalimia salamu. Kallaman, amezungumza. Kalaman, mazungumzo. Kwa hivyo maana yake ni iktiran ahadu shay'ain bil akhar, ni kufungamana moja ya vitu viwili kwa kitu chengine, vikawa viko pamoja. Wa mukhalatatuhu lahu, na vikachanganyika pamoja na vikafungamana pamoja. Kwa hivyo hii wanaita ndoa, kwa sababu imefungamana, imeingiliana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kadhalika, hivyo hivyo, wazawajnahum, tutawaozesha wawe pamoja, wafungamane nao peponi, bihurin ain, kwa mahurlain, yani qarnahum bihinna, tutawaunganisha na wawe wenye kuchanganyika pamoja na hao. Naam, kwa hivyo hiyo ndio asli ya maana. Kisha neno hili likatumika aziwaji. Neno hili baada ya kutumika kilugha hivyo kuchanganyika na kuambatana, likatumika tena baadaye kwa maana iktirani arrajuli bilmar'ati ala sabili dawam wal istimrar, ni kufungamana mwanamme na mwanamke kwa upande wa kudumu au kwa njia ya kudumu na kuendelea. Tena bitariq almashru'i, kwa njia ya kisheria, biqasdi takwini usra, kwa lengo la kujenga familia. Bihaithu idha atlaqta hadhihi kalima, ambapo kama utalitoa na kulitamka neno hili haliji maana isipokuwa maana hii. Hiyo ndio maana aziwaji. Ama maana nikah asili yake ni tanakaha al-ashjar, yani yamekamatana. Indhamma ba'dhuha ila ba'd, yamekamatana miti baadhi yake na baadhi. Au unaweza kusema nakaha al-mataru ardha, mvua imechanganyika na ardhi, kwa maana kwamba idha ikhtalata biturabiha, itakapochanganyika na mchanga wake, unaweza kusema nakaha al-mataru al-ardha, mvua imeambatana au imekamatana na ardhi, kwa maana kwamba imechanganyika mvua na udongo wa ardhi. Kisha neno hili la nikah likatumika baadaye kwa maana aziwaji, kwa maana ziwaji. Na Qur'ani neno hili la aziwaji likatumika zaidi, yani anikah likawa limetumika zaidi kuliko aziwaji. Kwa hivyo Kwa ufupi kwamba an-nikah maana yake ni alwata'u, ni maingiliano, kama ilivyokusudiwa kwamba alaqdu ni mafungamano vile vile. Naam, hii ndugu zangu Waislamu ni kiupande wa kilugha. Ama upande wa kisheria wanasema kwamba ni kwamba alaqdu ni mafungamano, alladhi, mafungamano ambayo yu'ti, yanampa, likulli min azawjain, kila mwenye kufunga ndoa katika mwanamme na mwanamke wanapewa haki hii ya haki ya alistimtaa bil akhar. Mtu ana haki ya kuburudika na mwenzake ala wajhi mashruu, lakini kwa njia ya halali na kwa njia ya sheria. Wayatarattabu likulli minhuma huquqan qabla al-akhar, na kila moja yanafungamana haki mbalimbali kabla mwenzake. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ndoa kisheria na kiistilahan ni mafungamano ambayo yanampa kila mfunga ndoa haki ya kuburudika kwa mwenzake kwa njia ya kisheria, na kuna kuwepo ndani yake haki mbalimbali na hukuku na wajibati baina ndoa wanandoa hao. Wallahu a'lamu wa ahkam.